Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Ikiwa Ligi Kuu Tanzania Bara inaelekea kumalizika, tumeweza kushuhudia kuna baadhi ya wachezaji wameweza kuonyesha uwezo mkubwa. Hapa tukienda kuongelea ndani ya Simba Sports Club, vile vile kuna baadhi ya wachezaji ambao hawajaweza kupata nafasi ya kutumika na mwalimu Didier Gomes Da Rosa. Tayari kwa upande wake ameshaweza kumalizana na wachezaji wao na kuambia kwamba msimu huu ukimalizika basi watafute sehemu nyingine ya kwenda, na kuna baadhi ya wachezaji wengine wanaona ni muda wa kwenda kutafuta changamoto nyingine kutokana na ishu ya kukosa namba ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Basi siku ya leo ndani ya Top 5 Media tutaenda kutajia listi ya wachezaji sita ambapo wachezaji hawa huenda mwishoni mwa msimu huu wakatimka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutokana na sababu ambazo tumeweza kukutajia hapo awali, kwa sababu Simba wao wenyewe watahitaji kufanya maboresho ya kusajili wachezaji wengine, kisha Simba watahitaji kufanya maboresho ya kutoa wachezaji wengine ili waweze kuongeza wachezaji wengine. Kuna sometimes wataweza kuangalia swala la umri, bila kusahau kuna wachezaji wengine ni wazuri lakini hawapati nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Huenda ikawa ni fursa kwao kwenda kutafuta maisha mengine katika vilabu vingine. Moja kwa moja basi, kama unaikubali timu ya soka ya Simba ambayo inafanya vizuri ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, mpaka sasa tunaona Simba imeanza kuimbwa Afrika nzima, na baadhi ya wachambuzi wa habari wameweza kuthibitisha na kusema kwamba Simba huenda ikawa timu tishio katika siku za mbeleni, ikafananishwa kama Al Ahly, kama Esperance, kama Mamelodi zote za South Africa na bila kusahau vilabu vingine vile. Basi fahamu kwamba Simba ni moja ya timu tishio, na tunaona utishio huo unakuja baada ya mwekezaji Mohamed Dewji kuwekeza kwa fedha nyingi sana ambazo zinaifanya Simba kuwa na kiburi. Bila kusahau Simba inapata wachezaji wote wale wanaohitaji kupitia kwa makocha, na tunaona wachezaji wakisajiliwa basi wanakuwa ni wachezaji wazuri. Simba haijai kukosea katika masuala ya usajili. Fahamu siku ya leo tutaenda kutajia listi ya wachezaji ambao wataachwa na Simba na wengine tayari wameshaachwa. Moja kwa moja basi tunaweza kuanza na striker ambaye alisajiliwa kwa ajili ya klabu bingwa barani Afrika. Huyu mwingine ni Junior Lokosa, raia wa Nigeria. Ifahamike striker huyu aliweza kusajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club kwa ajili ya kwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika, lakini kutokana na safu ya ushambuliaji ya Simba ambayo kwa sasa inaongozwa na Chris Kope Mutshimba Mugalu wa Kongo, bila kumsahau Meddie Kagere, John Raphael Bocco, basi safu ya ushambuliaji imekuwa ni kali sana kupelekea mpaka striker huyu kuondoka ndani ya Tanzania, na sasa inaripotiwa kwamba kocha Didier Gomes Da Rosa ameweza kuvunja ukimya juu ya striker Mnigeria Junior Lokosa aliyesajiliwa katika dirisha dogo msimu. Amesema kwamba wala hana mpango naye, na kwa kweli ametimkia zake South Africa kwa sababu kule kuna baadhi ya vilabu vinamhitaji, ameenda kufanya majaribio. Kwa hiyo kwa sasa Junior Lokosa inavyosemekana, Simba wameweza kuvunja naye mkataba na sasa yuko South Africa. Ukiachana na Junior Lokosa, mchezaji mwingine ni Peter Mudua. Unamwambiwa Peter Mudua naye ni miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa kwa mkopo katika kikosi cha Simba Sports Club kwa ajili ya kucheza klabu bingwa barani Afrika. Naye ni miongoni mwa wachezaji ambao kocha Didier Gomes Da Rosa kwa upande wake ameweza kufunguka na kusema kwamba hatomhitaji tena baada ya msimu kumalizika, kwa sababu ukiangalia safu yake ya ulinzi inaongozwa na Pascal Wawa, Joash Onyango, Erasto Edward Nyoni, Kennedy Juma na Ibrahim Mwami. Anaona safu hiyo kwa sasa imekamilika. Kwa hiyo Peter Mudua naye ni miongoni mwa wachezaji ambao baada ya dirisha kubwa la usajili kufunguliwa, yeye atarudi katika timu yake ambayo alitoka kwa mkopo kwa ajili ya kuja kujiunga na Simba Sports Club, na mpaka sasa tunavyoongea hajapata nafasi yoyote ya kucheza mchezo wowote. Lakini mchezaji mwingine ambaye ataondoka mwishoni mwa msimu huu ni golikipa namba 2 katika kikosi cha Simba Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea Beno Kakolanya. Ifahamike Simba wameweza kuthibitisha, wameweza kupokea ofa mbili, ofa moja ikiwa ni ndani ya Tanzania, hawajaweza kuitaja timu ambayo inamhitaji golikipa huyu, na ofa nyingine wameweza kupokea nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wataondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika dirisha kubwa la usajili. Lakini tukumegee tu klabu ya soka ya Azam inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara ni miongoni mwa klabu ambayo inahitaji sana sahihi ya golikipa huyu wa zamani wa Yanga ambaye kwa sasa anacheza katika timu ya soka ya Simba Sports Club akiwa ni raia wa Tanzania. Mchezaji mwingine ni Gadiel Michael Mbaga, ambapo huyu anacheza fullback namba 3 na Simba Sports Club kwa sasa wamemwambia kwamba hawana mpango naye katika mwisho wa msimu, na tumeshuhudia kwamba kuna taarifa zilikuwa zikisema kwamba ameanza kufanya mazungumzo na klabu ya Azam, klabu yake ya zamani, kwa ajili ya kurudi, lakini kocha George Lwandamina ameweza kuzuia usajili huo na kusema kwamba hamuhitaji ndani ya kikosi chake. Kwa hiyo Gadiel Michael huenda akatafuta sehemu nyingine ukiacha Azam Sports Club, na Simba kwa sasa hawana mpango wa kumtumia mchezaji huyu. Kwa hiyo mwishoni mwa msimu Gadiel Michael Mbaga ni miongoni mwa wachezaji ambao wataondoka katika kikosi cha Simba Sports Club. Ukiachana na Gadiel Michael Mbaga, mchezaji mwingine ambaye ameweza kuzua utata katika suala la kuondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni Luis Jose Miquissone, mmoja wa wachezaji ambao tunaona kwa sasa wanafanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunaona mpaka sasa ameweza kucheza michezo minne ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na katika michezo minne aliyocheza basi ameweza kuingia katika kikosi bora mara mbili cha Afrika. Bila kusahau mchezaji huyu tunaona ameweza kufunga magoli mawili katika michezo minne aliyocheza na ameweza kuonyesha kiwango safi. Sasa unavyoambiwa kutokana na kiwango alichokionyesha, basi mchezaji huyu ameanza kuindwa na vilabu vikubwa barani Afrika. Tukienda kuongelea Al Ahly Mamelodi, tunaona imeweza kujitosa kwa ajili ya kuchukua sahihi ya mchezaji huyu. Kwa hiyo ni ngumu kwa mchezaji huyu kubakia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sababu Simba washaika dau na kuna baadhi ya vilabu vimeweza kulifikia dau la mchezaji huyu na wapo tayari kulitoa dau hilo kuhakikisha kwamba Luis Jose Miquissone wanamvuta kwa sababu ni mchezaji ambaye ana msaada mkubwa sana katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo watu wengine wanaona akichukua sahihi ya mchezaji huyu atakuwa na msaada kama anaoonyesha ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo Luis Jose Miquissone naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wataondoka mwishoni mwa msimu ikiwa timu zitatoa hela ambayo Simba wanahitaji. Lakini ukiachana hiyo, mchezaji mwingine ni golikipa namba 1 kwa sasa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na kwa upande wa Manara ameweza kuthibitisha yeye ndiye mchezaji wake bora kwa sasa katika ligi kuu Tanzania bara, Aishi Salum Manula, mmoja wa magolikipa ambao tunaona wanajitosa sana katika masuala ya kudaka. Tunaona kwa sasa ameweza kuwa na kiwango safi na tuna mpaka muda huu tunavyoongea ndiye mchezaji ambaye ameweza kung'aa sana katika timu ya taifa ya Tanzania, bila kusahau timu ya Simba Sports Club ikiwa ni klabu yake, na tunaona katika ligi ya mabingwa ni golikipa ambaye mpaka muda huu tunavyoongea hajaruhusu goli hata moja, akiwa amecheza michezo mitatu kati ya michezo minne. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona Aishi Salum Manula ni miongoni mwa golikipa ambao wataondoka mwishoni mwa msimu kwa sababu ifahamike Al Merrikh ya nchini Sudani tayari wameshaweza kutuma ofa ya shilingi milioni 283 za Kitanzania kuhakikisha kwamba wanamsajili mchezaji huyu kama golikipa kutokana na kiwango alichokionyesha. Lakini ifahamike tu mpira ni mchezo wa kuwekeza, mpira ni mambo ya kuweka fedha. Kwa hiyo huenda mabosi wa Simba kama timu ikafikia ile hela ambayo Simba wanaitaka, basi watawauza wachezaji hao, kwa sababu ukiangalia wao wenyewe wanahitaji kupata fedha ili kusajili wachezaji wengine, na kama ukiwa ni mtu wa soka basi inahitaji kufanya biashara ili uweze kusajili wachezaji wengine. Kwa hiyo huenda Manula naye tukamshuhudia mwishoni mwa msimu akitimuka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hiyo ndiyo listi ya wachezaji sita ambao wachezaji hawa tayari nyota zao zimeweza kung'aa katika masuala ya kuondoka, na wote huenda tukashuhudia Simba wakiwapoteza mwishoni mwa msimu. Lakini kaa nasi hapa hapa ndani ya Top 5 Media, tuendelea kukujuza kinachojiri kuhusiana na masuala ya usajili katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na wachezaji ambao wataondoka. Kama hujasubscribe, subscribe. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.